Nilipokuwa mdogo nilizoea kuagizwa kwenda dukani mara kwa mara na kupewa sarafu yenye thamani fulani. Katika kwenda, nilikwenda na kununua mahitaji niliyokuwa nimeagizwa kwa kumpa yule aliyekuwa dukani ile sarafu, na pale ambapo chenchi ilisalia alinipa chenchi, lakini pale ambapo chenchi haikusalia niliondoka na kile nilichokuwa nimeagizwa. Basi hilo lilinifanya niione sarafu kama kitu cha msingi kinachohitajika ili kupata mahitaji kwa yule mwenye duka. Mwenye duka asingekubali kunipa chochote bila kumpatia sarafu. Lakini hilo likikushangaza, lipo kubwa litakalo kushangaza zaidi. Mimi lilinishangaza. Naam, huu ulikuwa ni mchezo wa sarafu. Niliwaona watu wakubwa waliokuwa wakiishika sarafu wakienda nayo chini kwenye sakafu, ndipo waliizungusha nayo ikazunguka kweli kweli. Nilivyotazama nilifurahi, na wakati fulani nikajaribu kuizungusha sarafu. Huo ulikuwa ni mchezo wa kucheza na sarafu. Maisha yalikwenda na mimi nikakua. Kwa kadri nilivyoendelea kukua ndivyo nilivyoendelea kujua, na ndipo nikaja nikaugundua mchezo mwingine maishani, mchezo wa sarafu. Naam, ni mchezo wa sarafu ya maisha. Huu sio ule wa kuizungusha sarafu. Huu ni mchezo wa kuirusha juu sarafu alafu kutulia. Unatulia kama maji ya mtungini, unaiacha sarafu itue. Ikiwa juu, usikimbilie kusema kwamba ni kichwa au ni mkia. Unaweza ukaliwa, unaweza ukapigwa, unaweza ukakosa, lakini ikitua itakwambia kwamba ni kichwa au ni mkia, na ikikwambia basi usilete ubishi, ukubali ukweli. Sarafu ya maisha. Sarafu ya maisha ni sarafu yenye pande mbili. Ni sarafu iliyobeba siri kubwa ya mafanikio, furaha, ushindi na amani katika maisha ya watu wengi. Na kwa bahati mbaya, watu wengi hawajui ukweli kuhusiana na sarafu ya maisha. Ni kwa sababu hiyo kuna kitabu kinaitwa Sarafu ya Maisha. Ni kitabu kwa ajili yako, kitabu kinachokuonyesha maisha yenye pande mbili na namna ya kuucheza mchezo wa maisha unaowakilishwa na sarafu ya maisha. Je, unaelewa namna ya kuucheza? Utakutana na hilo ndani ya kitabu chenyewe. Ni Sarafu ya Maisha. Sasa kinapatikana katika soft copy, nakala laini, ni kwa bei ya shilingi 5,000 tu. Unajipatia nakala yako, na ukisha kisoma hadi mwisho utagundua kwa hakika hukupoteza, isipokuwa utashukuru na kufurahi sana. Naam, Sarafu ya Maisha inapatikana sasa. Jipatie nakala yako laini kwa njia ya WhatsApp. Namba ni 0695567404, 0695567404.